Bwana Yesu atusaidie sana. Injili ya Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne ambao tayari nimeusoma. Paulo anashughulika na Wakristo wa Galatia. Paulo anawakuta hawa watu ambao aliwajua namna ambavyo walikuwa wameanza vizuri katika roho, namna ambavyo walikuwa wameipokea imani. Anazungumza na kanisa la Galatia, lakini ghafla mwishoni anaona hawa watu wanamaliza vibaya, wanamaliza katika mwili. Anaona hawa watu wanaiacha neema. Watu wengi huwa wanaanza vizuri, lakini baadaye wanamaliza vibaya. Wanamtafuta Mungu pale, Mungu anawatokea, anafanya mambo makubwa, baadaye wanajisahau. Sasa Paulo, unajua kitu ambacho hujui, Paulo ni msomi. Paulo ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi sana. Anaangalia kwa namna ambavyo hayo mambo yanavyotendeka. Paulo anajua sio kitu cha kawaida. Isipokuwa tu kwa uzoefu wake Paulo anagundua kwamba haya yaliyotendeka, haya ambao hao jamaa wanatenda, na kwa namna nguvu walivyopokea namna ile mwanzo na jinsi wanavyomaliza, ni lazima wamelogwa akili. Ni lazima kwamba kuna watu wanarogwa akili zao. Akili za watu zimelogwa. Walianza vizuri katika Bwana, wanamaliza vibaya katika miili yao. Walianza vizuri wakapokea neema, baadaye hapa neema wameizoelea sana kiasi ambacho wameiweka neema pembeni, wanaona ni kitu cha kawaida, wanamaliza vibaya. Ulianza wokovu vizuri, unamaliza vibaya, umemzoea Mungu. Umeanza kazi vizuri, unamaliza vibaya, umezoea mazingira. Ulianza huduma vizuri, unamaliza vibaya kwa sababu ya mazoea. Paulo kwa namna hii anatuambia sio bure, ni lazima kuwe na mchawi ameroga akili yako. Mtoto alianza vizuri shule, matokeo yalikuwa mazuri, anashika namba za juu, anamaliza vibaya. Ni lazima kuna uwezekano huyo amerogwa akili. Lazima apatikane mtumishi wa Yesu Kristo ambaye atamuonesha kwamba akili yako imerogwa na inatakiwa kufunguliwa. Akili inaweza kulogwa, akili inaweza kufungwa, akili yaweza kutendewa mambo ya ajabu. Wachawi wanaweza kuloga akili. Ndiyo sababu Yesu alipokuja anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuacha huru waliofungwa, waliofungwa akili. Yesu anataka kuwaweka huru. Kuna watu wamefungwa akili zao ni katika dhambi. Kuna watu akili zao zimefungwa kwenye umalaya, kwenye ukahaba, kwenye ujangili, ujambazi, wengine kwenye ulevi, wengine akili zao zimefungwa kwenye umaskini, wengine akili zao zimefungwa kwenye talaka, hawasikii hichi, hawaelewi kile. Ni kwa sababu akili zao zimelogwa na zimefungwa. Leo Yesu kwa nini yupo? Anapiga kelele, anataka kuwafungua ili waanze moja. Haleluya! Sababu Yesu ni mwenye nguvu, yeye ana uwezo wa kufungua vilivyofungwa. Kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya msalabani ni kufungua waliofungwa, na Biblia inaweka wazi, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Inamaanisha kinachowafunga watu kwenye akili zao ni akili zao kufahamu Lakini kufahamu kinyume na ukweli, yani uhalisia wa mambo ulivyo. Haleluya! Tatizo sio kufahamu. Inawezekana unajua wewe ni mtu umezaliwa, inawezekana unafahamu kwamba yuko Mungu, inawezekana unafahamu habari za Yesu, lakini kuzifahamu kinyume ndiyo kifungo kikubwa kuliko vifungo ambavyo umewahi kuvitazamia. Kwamba Mungu anaweza, unasema ni kwa sehemu. Kifungo hicho kiliwahi kuwapata Mariam na Martha. Yesu anawaambia yuko wapi Lazaro? Wao bado wamefungwa kwamba kuna mambo hayawezekani, mpaka Yesu alipowajulisha ukweli kwamba yanawezekana na yeye ndiye huo ufufuo na uzima. Kwa mfano, umeamua wewe unamuhubiria mtu habari njema ya uokovu wa Yesu Kristo, na unamwambia uokovu ni mpaka mtu aache dhambi, atubu, atengeneze na Bwana, na Mungu anaweza kumuokoa, Mungu anaweza kumsamehe, Mungu anaweza kuanza na yeye upya. Anakuambia mimi nilishafundishwa kanisani kwetu kwamba hakuna uokovu mpaka mtu afe, hakuna mtu anayeokoka akiwa yuko hai. Huyo ni nani naye? Amefungwa akili. Na amefungwa akili na nani? Na kuhani wake kanisani. Na kuhani wake wapi? Madhabahuni kwao. Wamemwambia wokovu haiwezekani mpaka mtu atakapokufa. Lakini Biblia inazungumza wazi, Mungu anapendezwa na watakatifu walio hai wanaoishi katika nchi. Baada ya kifo ni hukumu. Lakini mtu amefungwa akili, amefungwa fahamu. Huyu mtu anafahamu kweli, lakini kinyume na kweli halisi ya Mungu. Haijui kweli inayohusiana na maisha halisi. Na Biblia inasema utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Ndiyo sababu mimi chombo mwamuzi niliyepewa neema niko hapa kukwambia wokovu ni wakati huu. Toba ni wakati bado unapumua. Hakuna namna tungeweza kukaa tukaandaa toba tutubu sisi kwa sababu wewe umekufa katika dhambi ili Mungu akusamehe. Hata tungesali tutoke na machozi ya damu. Kama utakufa katika dhambi, hiyo dhambi itakuhukumu. Sababu ishu sio kufa. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Wewe umekufa au utakufa ukiwa wapi? Je, utakufa ukiwa baa? Utakufa ukiwa guest unazini? Utakufa ukiwa mahali unasengenya wengine? Kifo kitakukuta wapi? Kitakukuta huko unaroga kwenye nyumba za watu? Kifo kitakukuta wapi? Nani aliyekuloga akili kwamba hakuna uokovu mpaka ufariki, kwamba tutakuombea ukishakufa? Hatuna uwezo tungeweza kumpangia Mungu akuandalie mahala pema peponi, na hatujampa magodoro Mungu, na hatujampa hela ya vitanda Mungu. Maisha yetu ndiyo yatakaamua wapi tukae pindi tutakapokuwa tumelala. Amina. Nakutakia baraka. Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, Mungu anakuthamini. Ukigeuka even today, Mungu atakusamehe kabisa. Lakini ukikataa, mauti inakuotea wewe katika mlango wako. Mauti inakuotea mbele yako ukikataa, ukikataa, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Utamlaki Bwana nasi mawinguni. Ukikataa utachomwa. Nasikitika kukwambia, Mungu anakupenda, hataki uchomwe. Wewe Mkongomani, wewe Mtanzania, wewe Mnigeria, Mfaransa, wherever you are, Mungu anakuhitaji leo.
Mgeukie Yesu. Ondoa ulogi na vifungo vya akili yako. Yesu yupo hata sasa, anaweza kukusamehe kabisa. Haleluya! Yesu anakupenda. Haijalishi unapitia wapi, huko katika hali gani, Yesu anakupenda. Ninakualika umpe Yesu maisha yako leo. Ni rahisi tu, mpe Yesu maisha yako leo. Leo, wakati ni sasa, sio kesho. Mungu akubariki. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu kwako, nisamehe Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike tena upya kwenye kitabu chako cha uzima. Ee Bwana Yesu, uniokoe. Asante Yesu kwa wokovu wako, na mkataa shetani na kazi zake zote. Asante, umeniokoa. Basi kufikia hapo, Mungu atakuwa amekusamehe dhambi. Umeanza vizuri. Sasa ni kuchukua hatua. Tafuta kanisa tu la wokovu, kanisa la walokole, hao ambao mnaitwa walokole, nenda, mchungaji yuko hapo atakusaidia. Wale mlio Kongo na kushauri mtafute mtumishi wa Mungu Bishop Jeremia Mvumba Ndai yuko hapo Kongo, atakusaidia, atakusaidia sana, atakusaidia sana. Bishop Jeremia Mvumba Ndai yuko hapo, atakusaidia. Wewe ulio Kilimanjaro Tanzania, njoo hapa, mimi nitakusaidia. Namba zangu za simu hizo hapo zinapita, nitakusaidia uone na namba za mtumishi wa Mungu Bishop Jeremia Mvumba Ndai. Namba zake hizo hapo, na yeye ndio zinapita kwenye skrini, unaweza ukapiga hapo Kongo na yeye atakusaidia. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Mimi ni Chombo Mwamuzi mwenye.